Umeona? Kitoto kichanga kipo kimechafuka kiasi hicho.
Na damdamu.
Na damdamu itakuwa juu yako ulambe usilambe. Chakula hamna.
Okay.
Mara ya kwanza mimi nilikuwa kama nagoma.
Mm.
Mara ya pili ilibidi njaa ilinishika tu, ilibidi kufanya hivyo.
Tuelezee ilikuwaje sasa alivyokuja ameletewa. Kwa hiyo unamshika, unamnyanyua au
Huwezi ukamnyanyua.
unafanyaje?
Yaani unafanya tu kama tu labda mbwa anavyofanya.
Eh.
Umeona? Unalamba tu. Yaani ni swala tu la kulamba lamba hivi.
Mara yako ya kwanza ukilamba kitu lazima ukisikilizie test yake, yaani ile ladha yake.
Mara yangu ya kwanza. Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ulisikiaje ulivyolamba?
Na zake ilikuwa ni mbaya.
Mm.
Ladha yake ni mbaya. Ila kwa kuwa kama ni amri na ilikuwa kama ni sheria kule, na unajikaza, na nilishindwa kutapika.
Mm. Yeah. Mm.
Nilikuwa nahisi kutapika ila nashindwa.
Aha.
Kitu kimeingia, nitaka nikitoe ila nashindwa.
Mm.
Umeona?
Pale kwenye kulambalamba pale, ukilamba inabidi unameza au unatema au temi?
Unameza kwa ajili ndio chakula chako hicho. Sawa na kwamba wewe kwa mtu anavyokunywa maji au juisi kwa ajili ya kwamba anapeleka tumboni kwa ajili ya kujaza tumbo.
Na ule mkate ambao ulisema kuna wakati uko mkate,
Asubuhi ilikuwa asubuhi.
hiyo ni chakula cha saa ngapi?
Cha asubuhi.
Mkate ni saa ngapi?
Mkate ulikuwa ni saa 1 asubuhi.
Jioni. Huyo mtoto
Kwa saa 6 mchana na usiku saa 12 saa 1 anajirudia huyo huyo, ila asubuhi ni mkate.
anajirudia, huwezi kukataa.
Huwezi ukakataa. Ukikataa wewe mwenyewe njaa itakushika, hakuna ambako utaenda. Ukikataa sawa, utafikia ule muda lile joka litatema, litapotea. Ukifika muda wa kwamba sasa watu wamemaliza kula na wataona kwamba kule tuseme kama mtambuliko kwamba sasa hivi muda wa kula umeisha, sawa na magerezani, umeona?
Mm. Aha, aha.
Magereza kwamba muda wa kula upo special.
Mm.
Ila muda ukiisha watu hata kama ulikuwa unafanyaje au jeshini, umeshiba hujashiba, chakula kinarudishwa.
Mm.
Sasa na pale ndio ilivyokuwa hivyo, muda fulani linakuja linasafisha pote.
Okay.
Kwa hiyo ndugu yangu, ilibidi hivyo tu tupambane, tumepambana na wenzangu wale.
Subiri, usiseme hivyo tu mmepambana na wenzako. Tunataka tusikie kila hatua, usiruke kitu.
Yeah. Kwa hiyo
Ukilamba sasa unakuwa hadi unashiba au ukilamba tu mara moja unahisi kushiba?
unashiba, unashiba, unashiba.
Unashiba.
Unahisi kushiba ila unahisi kushiba ila na kushiba hivyo hivyo.
Okay.
Yaani kwa kifupi unashiba.
Akija yule nyoka akitema pale anaondoka au anakuwa yupo?
Anapotea.
Akija anakuja na ukali au anakuwa yupo?
Yeye na wewe hana ukali, wewe na yeye hauna ukali.
Yule mwingine bado umemkalia,
Yule mwingine sio kumkalia, kumlalia.
umemlalia, hana noma,
Hana noma, afu kwa pembeni kuna chui.
yuko pia.
Yuko pembeni chui.
Hawana hatari, hawana nini.
Hawana hatari, walikuwa hawana hatari kwetu. Hao walikuwa hawana hatari. Sijajua labda kwa mtu mwingine ndio walikuwa wanafanya hatari. Ila kwetu sisi walikuwa hawana hatari.
Mm.
Chui huyo chui kwa ajili tu kama ya ulinzi. Alikuwa ndo anakusimamia kila kitu usiku huo na mchana. Siku ya kwanza sikula, siku ya pili ndo niliweza kufanya hivyo.
Kulambalamba.
Kulambalamba.
Aisee, mali za shetani ni za hatari sana. Wewe ambaye unasikiliza hapo alafu unapenda penda mali, unahisi labda umechoka maisha, shida ulizonazo, unaona mimi kitu gani, bora nifie tu kwa shetani.
Hatari.
Unasikia mambo kama hayo, sio rahisi sana. Ukisikiliza mtu anayeongea kama wewe unavyoongea hivi mtumishi, kuna mtu anaweza kaona kama kawaida vile, umeelewa?
Ndio mtumishi.
Yaani na imani hata wewe ungekuwaga umesimuliwa mwanzoni, ungehisi labda ni jambo la kawaida. Kwanza pengine usingeamini, ungeona hizi ni story, umeelewa?
Ndio.
Lakini ulifika umejionea. Mali za Bwana Lucifer ni za mateso na za shida, na hayo ni majaribio. Ukitoka hapo utaenda kwenye utendaji, umeelewa? Tuendelee.
Siku ya kwanza cha mchana.
Cha mchana yuko.
Siku ya kwanza nikashindwa kula mchana na usiku, ila asubuhi nilifanikiwa kutafuna mkate mkavu.
Mm.
Yule mwenzetu, yule mzee ambaye alikuwa ni mbunge, kumbe haikuwa mara yake ya kwanza, yeye alikuwa kidogo ni mzoefu.
Amezoea.
Yeye alikuwa ni mzoefu.
Mm.
Kwa yeye swala hata la kunywa damu ya mwanadamu halikumsumbua akili.
Okay.
Umeona? Kwa sababu mimi nilianzia mimi ndo akanifuata kwa pembeni na wenzangu wengine kule kwa upande mwingine.
Mm.
Mwana mtumishi.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya kwanza mchana na usiku sikuweza kupata chochote. Ila siku ya pili sasa ilinibidi tu sasa hamna namna.
Mm. Mm.
Njaa inanishika, inanitafuna kweli tumboni.
Mm.
Kwa hiyo siku ya kwanza hivyo hivyo, siku ya pili mwendo ni ule ule, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, mpaka siku 7. Siku tunatoka siku ya 7 tunatoka kurudi tena kule kupeleka taarifa na kwenda yani hiyo hatua kwamba tumeihama kwenda kuanza hatua nyingine.
Mm. Naimaliza. Mm.
Ile tunatoka, I say ni ajabu, nikutana na watu wazito sana.
Mm. Okay.
Nipishana na watu wazito.
Watu wazito. Unamaanisha watu wazito kivipi?
Ni watu wazito hapa duniani au Tanzania hapa, baadhi wengine wapo Tanzania ambao wana majina makubwa, matajiri, wengine wana vyeo vikubwa sana serikalini.
Eh.
Mtumishi, huwezi amini.
Aha.
Huwezi amini.
Kila mmoja ambaye ulimuona tutajie angalau. Inaweza isiwe majina, lakini tamka kwa mafumbo fulani tuweze angalau kujua. Sije wengine wanafanya kazi kwenye taasisi za hao watu, na mtu ambaye yuko kwenye hizo system ni rahisi hata kuingiza wewe ambaye ni mfanyakazi unafanya kazi kwenye taasisi zake.
Ya.
Mm.
Amina ndugu yangu. Kuna wa kwanza
Mm.
nilikutana na mganga wa kienyeji kutokea wilayani kwangu, nikamfahamu kwa macho yangu mawili.
Okay.
Ni mganga anayetisha sana kule kanda yetu ya Shinyanga, anatisha sana yule mganga yule.
Mm. Aha.
Nilikutana na
Mm.
mbunge
Okay.
wilaya,
Mm.
labda ni wilaya au ni hifadhi,
Ah, wewe taja, mimi nitafuta. Nitakata.
wilaya Meatu.
Okay.
Wilaya Meatu.
Okay.
Kuna hao watumishi wakubwa wakubwa serikalini sana ambao unakuta kwa mfano ambaye nilikutana naye alikuwa ni wa kike, mwanamke tu, mwanamke.
Mm. Okay.
Yeye alikuwa na jina kubwa sana serikalini, alikuwa anafanya kipindi hicho nilikuwa bado sijajua masuala ya Ikulu kule.
Mm.
Hivi yeye alikuwa anahusiana, alikuwa karibu sana na rais.
Okay.
Yule alikuwa ni mwanamke.
Mm.
Walikuwa tukutana nao watatu ambao niweza kuwatambua. Yule mama, ile nimerudi duniani ndo nikaja kusikia jina lake, kulifuatia jina lake na sura yake na picha yake, ndo yeye mwenyewe.
Mm.
Ila yule mganga na mbunge wa wilaya Meatu wenyewe bila chenga live
Mm. Huyo mama ni nani?
serikalini.
Mm.
Serikalini kipindi hicho alikuwa naibu waziri kwenye ngazi fulani fulani.
Kuna wizara? Ah, kwenye wizara fulani.
Alikuwa naibu waziri kwenye ngazi fulani fulani.
Kwa sasa hayupo kwenye system au?
Kwa sasa ashagatoka. Hiyo awamu iliisha.
Ah, sawa.
Kwa sababu hiyo awamu ilikuwa ni ya Jakaya Mrisho Kikwete.
Ah, sawa.
Iliisha.
Aha.
Sisi tukaweza kupishana nao
Wengine nao tu watatu.
ambao ni wafahamu, niliwafahamu mimi.
Ah, uliwafahamu. Okay.
Wengine wengi hawakuwa watatu tu, jumla ilikuwa kama watu 12.
Mm. Mm. Hebu ukikumbuka kumbuka wengine hapo.
Wengine kuwakumbuka tu ni
Unaowakumbuka. Kama uliowasahau acha.
ambao nawakumbuka na kuwafahamu ni watatu.
Ah, sawa.
Wengine sasa tu kama labda unakuta collab ya watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti.
Mm.
Umeona.
Mm.
Tukarudi pale kwa mkuu wetu ambaye alikuwa mkuu wetu.
Mm.
Jina lake alijulikana kwa jina la maarufu sana mle ndani kwa jina la Magakale.
Mm. Magakale.
Magakale
Yeye alikuwa ni nani?
ndo ambaye nilikuwa nikwambia bwana ambaye alikuwa amekaa kwenye sofa.
Ah.
Ndo jina lake aliitwa ni Magakale. Kule alikuwa anatumia jina la Magakale. Kule tulikuwa tunaambiwa tutumie jina la Magakale, usiite sijui shetani sijui nani, hapana.
Yule bonge. Mm.
Jina la Magakale.
Magakale ni jina la kabila gani?
Mimi mwenyewe hata sikuelewa na mpaka leo sijaelewa sijui ni jina la kabila gani Magakale.
Okay.
Yeah. Sasa
Mm.
tukafika pale kwa hiyo Magakale ambaye alikuwa ni kiongozi wa mle mkubwa.
Mm.
Tukaweza kujieleza tumetoka, tupo tena hapa chini yako wewe.
Mm.
Alicheka, alifurahi. Sasa akaanza kumtuma mmoja mmoja, kila mtu na masharti yake.
Yeah.
Mimi niliambiwa kwamba nitafute watu wawili
Yeah.
au nimpelekee watu wawili wa Adventista wa Sabato,
Utafuta watu wawili.
au nimpelekee watu wawili wa Adventista wa Sabato, kwa sababu Alinipatia nguvu fulani kwa ajili ya kwamba yule mtu nikimhitaji, kwanza nikimuona, nikimhitaji nimpate.
Mm. Eh. Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Aliniambia kwamba nikamtafutie yule mtu
Mm.
watu wawili. Nikamwambia mbona zoezi rahisi tu, mimi naweza kupatikia hata watu 7.
Mm.
Alicheka, alifurahi mno.
Okay.
Akaniambia mimi watu wawili tu mimi niletee watu wawili.
Mm. Mhm.
Mimi nikaagwa kivyangu vyangu, wenzangu wote nikawaacha.
Mm.
Nikarudi duniani mtumishi.
Mm.
Nikarudi duniani mtumishi.
Mhm.
Niliporudi nikafikia kwanza kwa mganga wangu wa Kigoma, mganga wetu wa Kigoma.
Mm.
Nikakaa Kigoma, nikaenda kwa yule mama kule nikuanzia, nikaulizia ulizia wa Sabato, nikaelekezwa wale pale.
Mm.
Nikafanya nitumie mbinu gani niwapate, kwa sababu sikutaka kwamba ule nimpata kwanza msabato wa kwanza alikuwa ni jinsia ya me wa kiume.
Mm. Okay.
Sikutaka kwamba nimfuate kwake moja kwa moja, kwa sababu nilipewa dawa kwamba hii dawa alipokanyaga, yani popote pale akikanyaga au akikojoa, akifanyaje, akitema mate, wewe hiyo dawa unaiweka hapo, unaiweka hapo, afu unachota ule mchanga.
Mm. Mm. Okay.
Afu ule mchanga nampelekea mganga wangu ambaye ni yule mwanamke.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Nilielekezwa kwamba kweli msabato, nikamuona kwa mbali, nikaanza kumtafutia kwa mbali mpaka nikampata. Nipo mwanadamu tu wa hali ya kawaida hapo muda huo.
Sawa.
Nimpata, tukazungumza naye kawaida. Bahati mbaya na nzuri, yule jamaa alijisahau akakojoa moja.
Mm.
Alikojoa. Cha pili akatembea tembea, akatema mate, nikakalili tu.
Mm.
Nilipoona sasa ametema mate, nikasema basi ngoja safari siwe ndefu.
Eh.
Hapa hapa mimi narudi.
Okay.
Nikamwaga basi ndugu yangu tutakutana nini na nini. Nikamsubirisha, alipofika mbali nikachukua ule mchanga pale alipotemea mate, nikachota ule mchanga kidogo, alipokojoa nikachota pale. Nikaunganisha sasa, nikafanya sanaa moja, yani kama ile midoli ile, nikafanya kama ule mdoli kwa ajili ya kwamba nikamuite kupitia ule mdoli ili kusudi awe yeye.
Mm. Mm. Mm.
Ule mdoli nikisema niuteketeze, niuteketeze yeye kule.
Okay, okay.
Ndugu yangu, kilichofuatia
Mm.
nikapeleka kweli kwa mganga. Mganga akaniambia hiyo dawa fanya hivi, 1 2 3, changanya, uchanganye na udongo, fanya hivi.
Mm.
Nikachanganya ule udongo na dawa, nikaifanya ule mdoli.
Mm.
Nikafikia sasa hatua ya mwisho kwamba ni ule mdoli niumalize.
Mm.
Ndugu yangu,
Mm.
yani nilipatwa yani kama shot fulani.
Eh.
Yani ule udongo, ule mdoli ulinipiga kama shot fulani hivi.
Okay.
Nikajishtukia nipo hatua kama 15 kutoka pale kwa nilipokuwepo, pale ambapo ule mdoli upo.
Mm. Mm.
Nimezilai.
Okay.
Nimezilai, yani sina fahamu zimekata.
Okay, okay.
Nikasema vipi?
Mm.
Nikasema sawa, ngoja niendelee. Kuna mti fulani wangu unaota miiba mikali, mikali sana.
Yeah. Mm. Mm.
Nikaelekezwa na mganga wangu tena, kaniambia usikate tamaa na usichoke.
Okay.
Nikaelekezwa na mganga wangu.
Mhm.
Nikaelekezwa na mganga wangu kwamba ule mti, ile miiba nikaipaka dawa nyeusi.
Mm.
Lengo langu kwamba nimeambiwa kwamba nikamgusie tu hata kidogo yule mtu, nikamguse tu, kwa sababu kwenye mwili wake nikifanikiwa kumgusa ataanza kuoza hapo hapo na kufa, mpaka kuoza mpaka kifo kitamkuta hapo hapo, ndani ya masaa tu atakuwa ameshakufa na kufa.
Kwenye mwili wake. Mm. Okay. Mm. Mm.
Ndugu yangu, nikaelekezwa, nikamfuata mama, nikasema labda nibadili jinsia.
Mm.
Nikamfuata mama jinsia yake, nikamfuata.
Okay.
Sasa hapo nimepewa dawa ya kupotea nisionekane. Na ile kijiti hii sasa ambayo nilikuwa nimepewa na bibi kipindi cha mwanzo, hiyo ya kunisaidia labda mbio ikitokea shida, labda shida fulani fulani, unajinasua wewe kwa mbio, kwa sababu mimi nilikuwa sijapewa hata mabawa kipindi hicho, kwa sababu wenzangu baadhi waliokuwepo kule walikuwa wamepewa mabawa,
Mm. Eh, eh. Ah, kipindi hiko ulikuwa hujapewa mabao.
mimi sikupewa mabawa, sikufanikiwa kupewa mabawa kwa sababu nilikomea njiani, masharti yao sikuweza kuwa nani sana, ndio nikabidi nimetokako.
Okay, okay.
Kwa hiyo nikapewa hiyo dawa, nikafunikwa, nikapakwa ya kupotea mtu asikuone.
Ehe, endelea. Mm. Mm.
Nikafika kwa yule mama.
Mm.
Ile nimefika kwa yule mama nikafanikiwa kumgusa na ile miba.
Mm. Mm.
Nikasubiri sasa, kwa sababu nimeambiwa kwamba ukimgusa hapo hapo aondoke, ataanza kuoza hapo hapo.
Nilimgusa yule mama, nikamwona tu anaondoka, anatembea, anaenda tu, anaenda, anadunda mpaka kwake.
Anadunda tu vizuri. Mm.
Nikarudi kwa yule mama, nikamweleza, akasema vipi, kuna shida gani? Akanituma tena kurudi Kigoma. Hizo nauli zangu natumia, nauli zangu mtumishi, hawakupi hela, nauli zangu mimi mwenyewe.
Eh. Okay. Hawakupi hela? Aha. Mm.
Nikaenda mpaka kwa yule mganga wa Kigoma nikamweleza, akanituma basi sasa nenda kawaeleze kule ulikoagizwa.
Eh. Eh.
Nikafika kwa yule mwamba sasa kwenye sofa.
Bonge.
Bonge kwa jina la Magakala alikuwa ni maarufu kipindi hicho, sijajua kwa muda huu
Magakale bonge. Hiyo ni kuzimu.
ni kuzimu.
Yule yupogo mpaka leo.
Ehe, basi atakuwepo hivyo.
Mpaka leo yupogo yani. Mm. Mm.
Nikafika pale nikaanza kama kawaida mapokezi, nikapokelewa. Hatua ya kwanza kwa sababu nikalala siku ya kwanza, ya pili ikabidi nianze kusalimu salamu hivyo hivyo mpaka nikamfikia.
Mm. Ulianza zoezi upya?
La salamu tu, salamu.
Aha. Mm.
Nikamfikia, nikamweleza, alichukia vibaya mno.
Mm.
Wewe si ulisema unaweza ukanipatia zaidi na wataka. Nikamwambia sasa imeshindikana nifanyaje?
Mm.
Imeshindikana nifanyaje? Na katika kuangaza kwangu makanisa yote sijaona Waadventista wa Sabato.
Mm. Mm.
Akanipaki kwanza mle, sasa wewe inatakiwa ukae huku.
Mm.
Nikaja kufanikiwa kumwona yule kijana ambaye alipewa mamlaka, ambaye alikuwa ni kijana mdogo, alikuwa mdogo zaidi ya sisi.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Yule kijana alifeli kitu fulani bana. Ikabidi amekabidhiwa mamlaka yeye kutembea na wanawake tu humo ndani.
Humo humo ndani.
Humo ndani.
Mhm.
Masaa yote hii ikawa kazi yake ni kutembea tu na wanawake.
Anatembea na vipi?
Kufanya mapenzi na wanawake wa mle. Mle kuna wanawake wazuri sana ambaye ni tuseme ni mashetani mazuri sana, kwa lugha nyingine labda kwa huku tunaweza kutumia kama majini.
Okay. Sawa. Mm.
Majini au mapepo, majini, mjini.
Yanaeleweka vizuri.
Ehe. Kwa hiyo yule kijana ndio ikawa kazi yake.
Ukiangalia anafanyaje lile tendo?
Tendo la ndoa ni kama tendo la ndoa kawaida, akitoka huyu anaingia mwingine.
Anaonyesha furaha au hana furaha?
Yeye alikuwa haonyeshi furaha kwa sababu ile ni kazi nzito.
Okay.
Na kuja kufanya hivyo alikosea masharti.
Mm. Okay, okay.
Masharti aliyopewa yeye. Kwa hiyo aliponiona mimi, kwa sababu mimi alikuwa kama tuseme kama ndugu yangu kwa muda fulani, urafiki, kwa sababu ametutoa mbali mpaka kule.
Okay.
Ila aliponiona nimerudi mara ya pili, nipo mimi tu na hali ya kawaida, ila yeye anateseka kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni furaha kwake, ile ikawa kilio kwake.
Mm. Okay. Aha.
Yaani yeye kazi yake kabisa ni mpaka kuja natoka, yeye kazi yake ilikuwa ni kufanya tu mapenzi. Kufanya tu mapenzi.
Ambaye huyo mlikutana huko?
Tukutana naye Kigoma.
Okay, sawa.
Kazi yake ikawa ni akabaki huko ni kufanya tu mapenzi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nikafika nikamweleza, alifoka vibaya, akasema kwanza wewe inatakiwa ukae kwanza. Ukae kwanza huko utulie.
Yule bonge yule. Mm.
Sasa kukaa mtumishi kule sasa kule kuna watu nikakutana, nikaanza kuwa nakutana, ni maisha tu sasa ya kawaida.
Yeah. Yeah.
Maisha ya kawaida tu kama uraiani hapa. Unazunguka zunguka sehemu fulani, ile ikifika mida salamu lazima mkamwabudu yule.
Mm.
Ikifika mida lazima mkamwabudu.
Mm.
Na asubuhi salamu kila jioni, mcha asubuhi mnamsalimia.
Mnamwabudu vipi? Sasa elezea ukifika pale nini unafanya?
Kwa sababu
Au nini mnafanya kama mlikuwa mnaenda wengi?
ukifika pale asubuhi, kama asubuhi unapiga goti.
Eh. Mhm.
Unashika miguu yake hivi.
Ndugu yake.
Sie yupo juu, ndipo libonge hivi.
Eh.
Unamshika miguu yake, unanena ya kwako, shikamo, salamu, shikamo.
Mm. Unamwita nani?
Magakale kiongozi wetu.
Ah, unamwita Magakale.
Magakale Ruhanga Mapuli.
Okay.
Magakale Ruhanga, shikamo Magakale Ruhanga Mapuli. Unamsalimia, ukimaliza unakisi miguu yake.
Mm.
Ndio unaondoka unaenda kufanya shughuli zako. Kilichotokea
Mm.
baada ya kukaa mle uraiani, asubuhi mchana mnaenda kuabudu pale. Kilichotokea sasa chakula.
Samani kidogo.
Ndio.
Kuabudu ndio ile ile ambayo unasema kushika magoti au kuna namna nyingine mnafanya?
Kushika magoti hivyo.
Ah, ndio hiyo tu inajirudia.
Kushika miguu yake.
Eh, sawa. Aha.
Ikifika hiyo mida kwa sababu hatupo tena kule porini, tupo sasa mazingira tu ya pale, tuseme kama uraiani kawaida.
Mm. Ndio.
Chakula chao sasa ndugu yangu ni chakula kinachotokana na mwili wa mwanadamu.
Mm. Mhm.
Watu wanakula nyama za wanadamu sana. Mimi tuseme nilifanikiwa sawa kula, nilibidi nimezoea kula.
Okay.
Nilianza kula kwanza nikawa nakula nyama choma.
Mm.
Kwa sababu kule kuna nyama choma, au kwa namna nyingine huko tunasema mishikaki duniani, si ndio?
Mm. Mm.
Ehe, kule kuna nyama ya mchuzi
Lakini ni ya watu.
ni ya watu, kuna mapipa special na kuna kuni nyingi na kuna watu special kwa ajili ya kupika tu, na kuna special kwa ajili ya mgawaji wa chakula.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Kule ugali hamna,
Hizo nyama zinakuwa zinaliwa na nyinyi wanadamu ambao mmeenda kule au na hayo majini?
majini na wanadamu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo zile nyama kule, nyama ya mwanadamu na nyama ni vitu viwili tofauti. Nyama ya mnyama na nyama ya mwanadamu ni vitu viwili tofauti.
Tofauti yake nini?
Ile nyama ya mwanadamu kwanza ni nyepesi, laini laini sana, afu ni nyeupe, afu ina mafuta mengi sana.
Line. Okay. Mhm.
Umeona?
Mm.
Kwa mtumishi, maisha yakaendelea hivyo. Mwanzoni mimi nikawa nakula nyama choma, nyama choma.
Nzuri.
Kwa wakati ule zilikuwa ni nzuri tu.
Kuna dawa mnakuwa mnapewa kuwabadilisha.
Hapana, ni nguvu fulani tu, ni nguvu tu ya ushetani ule, nguvu ya giza tu, unachukulia kitu kawaida.
Ah, ni nguvu ndio inafanya mnaona ni nzuri. Okay. Mm.
Maisha tu yakaendelea hivyo, nilikuwa nakula nyama choma, mwisho wa siku nikawa nakula nyama ya mchuzi.
Mm. Okay.
Nyama ya mchuzi mtumishi.
Na supu tena.
Maisha yaliendelea hivyo hivyo, siku zinaenda zinaenda.
Eh.
Sasa tukajuana na watu mbalimbali.
Mhm.
Kuna wengine sasa katika masimulizi wakawa wanasimulia kwamba kwa mfano kuna kama ulisikia wagu nasikia kuna MV Bukoba.
Mm.
Ile ni meli ambayo ilididimia, si ndio?
Yeah.
Ile meli sasa mimi nilibahatika kuzungumza na mama mmoja.
Mm.
Mdada tu, sio mama sana.
Okay.
Ni mdada tu ila ana sura nzuri.
Mm.
Nilipenda tu kuwa nazungumza naye.
Yeah.
Nilikuwa nafanya mambo yangu, unarudi kwake, mkipakua chakula unaenda kula, unakaa naye kula naye.
Mm.
Alinielezea yeye yule mama alishiriki kuzamisha ile meli.
Okay.
Kwa sababu ile meli inavyosemekana, nilivyoelezwa na yule mdada kwamba ilikuwa imebeba Mwadventista msabato wa kiume na kike.
Mm.
Walikuwa wamefunga harusi ndoa. Walikuwa natoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine ya pili.
Mm.
Sasa hapo ndo akaona tiketi, kwa sababu wale watu walikuwa wanatafuta sana siku nyingi na muda mrefu sana.
Sawa. Wa Adventista wako wengi sana.
Ndio
Nyinyi target ilikuwa ni wa aina gani wanaotafutwa?
Mwadventista msabato ambaye imani yake ipo kamilifu.
Mm.
Kuna Mwadventista msabato ambaye imani yake tu ipo, yaani ipo juu juu. Wale ndio walikuwa wanachukuliwa, wapo kwenye mateso, na mpaka leo hii tunavyozungumza walikuwa wanateswa asubuhi, mchana, jioni, ilikuwa wanapigwa virungu vya chuma.
Okay. Okay.
Virungu vya chuma humu wanapigwa. Kwa sababu wale ndo unajikuta hapa duniani, wanajikuta wao wapo kama wanatangaza neno la Bwana, ila wana mambo yao.
Mm.
Wale ndo walikuwa wanatafutwa, wakichukuliwa wale ndo kwa ajili kutumikia mateso tu.
Mm.
Ila watu wengine, kwa mfano kwenye ile meli sasa ambayo ilizama, ile meli ya Bukoba ya MV Bukoba, nilivyosimuliwa, sikuishuhudia kwa sababu ilizama mwaka 96, si ndio?
Unasimuliwa. Mm. Mm. Mhm.
Mwaka 1999 niambiwa hivyo ndio meli kazama.
Mm.
Walikuwa wanawahitaji hao Waadventista wa Sabato. Walikuwa wanataka kwenda kuwashika hivi kuwapeleka kule. Yani kuna cheche fulani inatokea hivi, malaika fulani walikuwa na kuwepo mle, watu wamevaa nguo nyeupe.
Mm.
Alipozungumzia tu kwamba alikuwa anaona watu wana upanga weupe, nikajua tu mimi, nikajiongeza kwamba walikuwa ni malaika.
Mm.
Wale watu wale ambao walifunga ndoa wawili ndio walikuwa wanatafuta.
Okay.
Wale watu walimezwa na samaki hivi, wamewaangalia. Kwa hiyo ikabidi hilo zoezi limefeli.
Mm.
Wakawa tu wamefanikiwa kuchukua sasa kama mbuga tu watu wengine, na wale wasabato wengine ambao ni wasabato mfano hawako kiundani, ndo wenyewe kila siku wanatumikia mateso.
Mm. Okay.
Kila siku mateso wanatumikia. Ila watu wengine walikamatwa wakawa kama ni mboga, walitafunwa tu mboga ya kawaida.
Okay, okay.
Nikamweleza, nilikaa kule, nikaa muda fulani kabisa, kwa sababu nilikaa kule kwa muda mrefu mrefu kidogo.
Mm.
Huku duniani sasa wanajua Stefano hatujui aliko.
Ah.
Stefano hatujui aliko. Nyumbani yupo mjini, mjini labda yupo kijijini.
Sawa.
Hasijulikani.
Mm.
Ikabidi sasa nimekaa kule, nimejifunza, nimepewa mafunzo.
Mm.
Nimepewa mafunzo sasa namna ya kupambana na adui. Kuna darasa tulikuwa tunaingia kwenye darasa watu wengi.
Mm. Mm.
Mwenzangu nakumbuka nikubahatika kuja kukutana naye kwenye hilo darasa.
Ambaye nikwambia tulikutana naye kijana mwenzangu ambaye anazidi kidogo umri. Yeye aliweza kuja kupata ajali kubwa sana. Aliweza kuja kupata ajali kubwa sana kwa sababu kila mtu alikuwa anatumwa, anaagizwa kivyake. Wewe nenda sehemu fulani kafanye hivi, wewe nenda kafanye hivi. Mimi nilipofikia zamu yangu nikaagizwa tena tunaenda kafanye hivyo. Nguvu tumekupatia za kutosha, nenda katuletee tu watu hao.
Okay.
Nikatokako tena nikaingia tena tu ni kwa mganga wangu, nikatokea pale. Akanielekeza, akanipa dawa ya Kigoma. Sasa ile dawa ya Kigoma tunaamini kwamba ni kali sana.
Mm.
Mpaka msukuma yeyote yule anaamini ile dawa ni kali sana.
Mhm.
Nikarudi tena ulimwenguni kutafuta wale watu, wakanishinda, mtumishi walinishinda.
Mm.
Mtu namuona mwenyewe alikuwa anataka kwamba nimpeleke wale wa Sabato
Mm.
wenye utukufu, wenye upako.
Okay. Mm.
Hakutaka kwamba Wasabato mfano au Wasabato Geresha, hakuwa yeye alikuwa wataki.
Mm.
Nikashindwa mtumishi kuwapata watu. Mtu namuona sawa, ila sasa ukimfuata mtu ana pengine na kupotea, pengine tu wewe mwenyewe unajishtukia yani uko tofauti, yani kama zile yani shoti za umeme mimi zimenipiga mara kibao sana.
Mm.
Mara kibao mtumishi. Mara unaona tu ana malaika anatembea kwa pembeni na malaika, watu weupe mapanga zao, unashindwa kuingia hapo.
Mm.
Kwa sababu ukiwasogelea inakuwa kama kuna cheche fulani hivi. Hizi nani radi za kwenye mvua hizi ambazo zinaonekana mawinguni ndio waga zinaonekana sasa hizo.
Okay, okay.
Zinatokea kama za kuchoma choma, unajikuta hapo sasa fahamu hizi zinakuishia.
Yeah.
Unakuwa tu yani upo upo.
Okay.
Nikashindwa mtumishi kupata yule wale watu.
Okay.
Nikasema nifanyaje? Nikarudi kwa mganga wa Kigoma. Wa yule sasa yule mwanamke nikamwacha kwanza. Nilikuwa naenda tu wa Kigoma.
Mm.
Ananielekeza sasa, kaniambia tu yeye kwamba sasa huyu kumfurahisha labda inabidi wewe umpelekee tu watu kwanza, watu tofauti, kwa sababu wale wamekushinda na wametushinda, mimi na yeye wametushinda.
Mm.
Ikabidi anipe maelekezo tu nimpelekee watu wengine tofauti.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nakumbuka mtumishi, nilifanikiwa kusababisha ajali moja tu ya bodaboda.
Okay.
Na ile ilikuwa ya ndugu yangu baba mdogo pale Shinyanga.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna karibia na maeneo ya stendi ya zamani. Ya stendi ya zamani kuna barabara moja inatokea hospitali ya government ambayo ni hospitali ya mkoa kwenda Kambarage, ambapo utakutana na kiprefti ya kwenda Odi Shinyanga.
Mm. Yeah.
Alifanikiwa tu kusababisha kidogo hiyo ajali. Kuna dawa tu nilitega kidogo dawa.
Okay.
Yule mzee alikuja kweli akapata ajali. Wa kwanza nikahesabu wa kwanza moja.
Mm. Okay.
Wa pili nilifanikiwa tu mtoto wa dadangu.
Mm.
Nimfanyia tu dawa akaugua kidogo akafariki.
Okay.
Ila nyingine sasa ikabidi yule mganga alinipatia nguvu ambapo nilikuwa naingia pale hospitali ya government, kwa sababu nilikuwa natoka mishemishe zangu na narudi Shinyanga mle mjini.
Mm. Okay.
Sasa nikawa nakutana tu na wabibi wa Shinyanga mle wa mjini.
Mm.
Kwa mchana tu namuona tu mtu ni mzuri, mbibi mstaarabu anaenda kanisani.
Okay.
Usiku tu mnakutana naye mazingira, na tulifanikiwa kukutana naye haswa hospitali ya Shinyanga mjini pale.
Mm.
Pale hospitali ni sio ya mchezo mchezo. Wenyewe wale wenzangu wale wabibi wenyewe walikuwa wanataka tu, walikuwa wanaharibu mimba.
Ah, wa bibi.
Walikuwa kazi yao ilikuwa ni kuharibu mimba.
Okay.
Kwa sababu zile mimba labda mwanamke anajiandaa kujifungua, mtoto tu anaumizwa mle, ametoka ameharibika, baada ya kuzika, kwa sababu kwanza kuna wengine wanazika, kuna wengine wanaenda kutupa tu kwenye kalo la nani.
Mm.
Ehe, wa sasa ndo wanachukua, walikuwa wanachukua wale vile vifaranga vile.
Mm.
Umeona? Kwa sababu ile kikawaida kwa wafugaji hiyo ina faida sana hivyo vifaranga. Kwa hiyo ndo walikuwa na hivyo wanatafuna. Kuna wale mabinti kwenye mashule, kuna shule moja inaitwa Buruba
Mm.
Sekondari. Wale wenzangu walikuwa naenda sana, walikuwa wanapenda wale mabinti mabikira.
Mm.
Ehe, walikuwa wanapenda kunyonya damu zao za mwezi.
Heavy.
Hedhi.
Mm.
Ehe, walikuwa wanapenda ilikuwa hiyo damu sijajua kama ilikuwa ni tamu sana kwa sababu waliipenda. Ila mimi lengo langu mimi tu ni kwamba nilikuwa natafuta watu pale tu nifanikiwa mimi
Mm.
kuchukua watu wawili pale hospitali ya government.
Wapi?
Okay. Ulikuwa mna kujifungua?
Wa kiume nichukuaga wa kiume.
Ah, okay. Oh.
Wa kiume. Wagonjwa tu wanakuja kama amezidiwa zidiwa ndio utawamalizia.
Ah.
Kwa hiyo kawaida mimi watu ambao niliharibu au watu ambao nilichukua mimi ni watu wanne.
Ah, wanne.
Watu wanne.
Okay.
Yule ndugu yangu na mtoto wa dada na wale jamaa wawili ambao wa government nimekwambia.
Eh.
Maisha sasa mtumishi yakawa ni magumu, masharti kule yakawa ni magumu sana.
Mm.